Tuelekee kule Kakamega ambako kule wanasema wito unaendelea kutolewa kwa tume ya uwiano na utangamano ya NCIC kushirikiana na waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen kuhakikisha kuwa wanasiasa wanakomeshwa kuwatumia vijana na kuendeleza chuki miongoni mwa Wakenya, wakitaka wachunguzwe na kukamatwa kabla ya uchaguzi ujao. William Makosi na maelezo zaidi.
Siasa za uchaguzi wa mwaka ujao zinapoendelea kushika kasi, viongozi wa makanisa mbalimbali eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega wanasema wako na wasiwasi kuwa huenda machafuko yaliyoshuhudiwa mwaka wa 2007, 2008 yakajirudia.
Wakati kura zinapigwa kule Ol Kalou. Hilo swala kama hilo sisi kama kanisa tunalikemea, manake hii ni nchi huru. Mambo na makuns, hiyo ni ishara ya kuonesha ya kwamba tunafika hapo mbele tutashindwa.
Sisi kama kanisa tunaungana pamoja na Baholo ya kwamba hatutakubali kazi kama hiyo kuendelea na siasa ya chuki. Sisi kama wachungaji na Baholo tukiungana pamoja katika maombi, hatutaki chuki. Tunataka mtu yeyote ambaye atakuja chini kuongea mambo na siasa atangaze amani katikati yetu.
Viongozi hao wanalaumu vitengo vya usalama nchini kwa kile wanachokidai ni kuwapa wanasiasa hao nafasi za kuendeleza unyama huo, na sasa wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kupanga nyumba yake kabla ya machafuko kutokea.
Murkomen achukua hatua kabisa kali, watu wafungwe, tukiona wakifungwa, sababu sisi hatutakubali watu ambao wanaleta siasa Kenya hii. Kanisa tunataka tuhubiri amani, wanasiasa wahubiri amani.
Ninamuomba asunguke Kenya yote, akutane na watu wa Mungu, akutane na wachungaji wamuelekeze.
Wale ambao wanaendeleza chuki na wanataka kusimama viti, IEBC iwaondoe.
Uchaguzi wa mwaka kesho unapokaribia, wingi wa vijana bado wanaendelea kutumiwa na wanasiasa, jambo ambalo viongozi wa kidini hawa wanasema linaweka kiwewe. William Marcos, NTV Mashinani, Kakamega.